Ogopa farasa ya Muislamu. Muislamu anaona kutumia moyo wake, haoni kutumia macho yake. Qalbul mu'min dalilu. Muislamu anaweza kusema kweli kikawa kweli kitu. Kipi kilichomtambusha? Anajua ghaib, hajui ghaib, inaitwa firasa. Imam Shafi aliwaambia wenzake, tunaenda kule nyumba ile, lakini mjue yule mtu tunayeshuka kwake bakhili yule, hata kikombe cha kahawa hawezi kutupa bure yule. Anasema twende bwana Shafi, wewe unawadhania watu vibaya. Kaambia haya. Wakafika, yule bwana akasema, ahlan wa sahlan bikum, marhaba, karibuni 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 kwangu, antum dhuyufi, nyinyi mtakuwa wageni wangu, mchana mtakula kwangu, usiku mtakula kwangu, na hapa nataka mkae siku zenu zote. Kila siku alikuwa anawachinjia mbuzi. Kaambia Shafi'i, si tulikuambia wewe unadhania watu hivi, angalia bakhili anachinja, angalia bakhili anatoa ikram kama hii, unamdhania. Vikamwambia mimi nawaambia huyu bakhili, maana yake sura yake tu nilipomtizama nimemjua. Wale watu walikaa siku tatu pale huria kula. Siku ya tatu yule bwana akawauliza, ehe, vipi? Nasema leo tunaondoka, tunashukuru sana kwa ugeni wako. Kauli, hapana, kwanza nyie mmekuja hapa mnanijua mimi? Kumbe si hatukujui, si umetukaribisha. Unamjua baba yangu? Hata baba yako hatumjui. Je, babu yangu? Hata babu yako hatumjui. Ina maana hamnijui, mmekuja hapa mmekula bure tu. Nasema toeni chakula cha asubuhi, toeni pesa chakula cha mchana, zitoeni pesa za chakula cha usiku. Kwa muda wa siku tatu zote nilikuwa nakulisheni, nilipeni pesa zangu. Hamna adabu, kumbe mnakula bure hapa, hata mimi mwenyewe hamnijui. Kama nimekwambieni huyu bakhili. Sasa lipeni. Wakatoleshwa, wamelipishwa. Ukiwa we una wageni usiwalipishe wala usiwaulize. Usione mtu kaja na maseno, mbona umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi hapa? Na siku hizi budget, si unajua tena siku hizi budget. Mgeni usimwambie maneno hayo. Kumkirimu mgeni kuna thawabu kubwa. Wala mgeni usimkaange kwa mafuta yake. Maana utamwambia mgeni, hebu nipe 1000 kidogo tukanunue sukari. Yeye mgeni tena. Maana kuna bwana mmoja alikuwa ni muuza kuku. Sasa siku moja ameshuka mgeni katika nyumba fulani. Yule bwana akataka kumtayarishia chakula mgeni wake. Sasa kiteweo hakupata. Yule muuza kuku mgeni ana susu lake ameliweka huko uani la kuku wake, anaenda kuuza. Basi yule jamaa akazunguka, kaona si mgeni si mwenyewe kaja na kuku, akaenda akachomoa mmoja akachinja, akampikia mgeni. Mgeni hana habari, hata angalau basi angeenda akamuomba, eh bwana, basi kuku mmoja. Hapana, anamkaanga kwa mafuta yake. Baadaye mgeni anakula, anavunja mifupa ile ya kuku, anamuita mkewe, anamwambia njoo mke wangu, wageni wawili wanavunjana mifupa. Maana huyu bwana mgeni na kuku wake pia mgeni, na mgeni kwa mgeni wanavunjana mifupa. Usiwafanyie hivyo wageni. Wanataka ikramu wageni, wanataka kuangaliwa vizuri. Baraka, mgeni baraka. Hal ataka hadithu Ibrahim? Hadithi ya Ibrahim unaijua? Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin? Wageni wa Ibrahim na wajua watukufu. Jibril, Mikail, Israfil walikuja wageni. Ibrahim akipenda wageni mpaka anasema ya Rabbi la utiqu fawqa thalathati ayyam, ya Rabbi siwezi kuvumilia zaidi ya siku tatu. Ya Rabbi siku tatu hajaja mgeni hata kwangu hata siku moja. Ibrahim analia kwa sababu mgeni hajafika nyumbani kwake siku tatu. Sisi siku tatu hajapita mgeni, alhamdulillah, asije hata miezi mitatu. Ya Rabbi iwe hivi hivi, iwe hivi hivi. Hapana, kuwa mkarimu kwa wageni.